Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa ubovu wa barabara zinazounganisha mitaa ya jiji hilo ni moja ya vyanzo vya msongamano wa magari katika baadhi ya barabara kuu. Wakizungumza na TBC, wamesema kuwa msongamano huo wa magari umekuwa kero kubwa katika shughuli zao za kila siku. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Jiji la Dar es Salaam lenye wakazi zaidi ya milioni 4 ndio jiji lenye watu wengi nchini, huku likiwa na changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Wingi huu wa watu pamoja na idadi kubwa ya vyombo vya usafiri wa moto umesababisha kuwepo kwa msongamano mkubwa wa magari katika barabara kuu, hivyo kukwamisha shughuli nyingi za uzalishaji mali. Kamera ya TBC inafika katika baadhi ya barabara za mitaa ya jiji la Dar es Salaam ambazo zinatajwa kuwa ni moja suluhisho la kupunguza msongamano wa magari katika barabara kuu. Hapa tunakutana na hali ikiwa tofauti na matarajio hayo.
Yaani barabara ina kile balaa kwa sababu ina mashimo ambayo huwezi kuamini kwamba hii barabara ipo katika area ya Kinondoni ama ni sehemu ambayo ipo Kijitonyama. Ni barabara mbaya ambapo mpaka sasa hivi unavyopita katika hii barabara unawaza, kwa sababu vyombo vinaharibika, mvua zikinyesha na kuwa ni kero hadi kwa watembea kwa mguu.
Hii barabara kichefuchefu bwana. Barabara mzuri kwa ajili ya shortcut kupunguza foleni, lakini kwa hali iliyokuwepo nayo hii haipendezi. Hamna tena shortcut.
Haya, barabara hii bana kaka ni mbaya sana. Mbaya sana sehemu. Kwanza inatupa tabu hata katika kupakia abiria vile vile kuna na vikwazo sana kwa sababu barabara ni mbovu sana.
Wakazi hao wa jiji la Dar es Salaam wanatoa wito kwa mamlaka husika kuzingatia ubora wa wakandarasi katika ujenzi wa barabara za mitaa.
Serikali inatakiwa atafute mkandarasi, atumie mkandarasi mzuri ambaye ana uchungu na nchi yake, atoe matilio mazuri, barabara iwe nzuri ya kudumu. Sisi kwa matumizi yetu sisi na vizazi vyetu vijavyo waikute.
Wale walifanya barabara hii kisheria ilikuwa lazima warudie, au kiongozi au kama kiongozi yupo lazima ahakikishe wazi kwamba hao wale watu waliotengeneza barabara hii, mbona bwana waweze bwana nini, au kiongozi kama waweze nini kulipa gharama hizi.
Waswahili husema adhabu ya kaburi yaijuaye maiti. Baada ya kero kuwazidi, wananchi hawa wanaamua kujitolea kuziba mashimo kwa nguvu zao wenyewe.
Tumeanzia hapa, ili ni shimo kubwa zaidi kuliko haya mengine. Haya mengine kuna taratibu zinafanyika ili kuweza kushirikiana na serikali kudhibiti barabara hii.
Mashimo ni mengi, lakini kwa kutumia nguvu tutajitahidi ili sehemu zingine tuzibe, watu wapite fresh.
Kama unavyoshuhudia mtazamaji wa TBC1, hali ndivyo ilivyo katika barabara nyingi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Barabara hizi ambazo zimetengenezwa mahususi kupunguza msongamano katika barabara kuu, lakini zimeonekana bado ni kero na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi wanaotumia barabara hizi, lakini pia kutotatua tatizo la msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Je, mamlaka husika zimesikia kilio hiki cha wananchi? Mbozi Katala, TBC,